Msanii kutoka kwenye recording label ya WCB hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kuachia EP yake ya 4 na imeendelea kufanya vizuri kwa sababu imeendelea kupata stream nyingi kutoka kwenye mitandao mbalimbali. Lakini pia bana, Diamond Platnumz hivi juzi aliweza kutusanua kwamba ataachia video ya wimbo mpya kabisa, na video hii hapo ameweza kuiachia hapo jana, ambayo ni video ya wimbo wa Sona kama sijakosea. So ni bonge moja la video kama umeshaitazama. Lakini bana, wakati Diamond Platnumz anaendelea kuachia video za nyimbo mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye EP yake, ameweza kukutana na kipingamizi kutoka kwenye mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Hapa nazungumzia TCRA, na TCRA wameweza kumwandikia Diamond Platnumz barua, lakini pia wameweza kuviambia vyombo mbalimbali vya habari kuweza kusitisha kuonyesha wimbo wa Diamond Platnumz ambao amemshirikisha Zuchu unaitwa Mtasubiri. So ni bonge moja la ngoma, lakini bana TCRA wameweza kusema kwamba wimbo huu hapo hautakiwi kuonyeshwa kwenye television mbalimbali, lakini pia kwenye television ambazo ziko mitandaoni. Hapa nazungumzia online TV. So zuio hilo la TCRA linakuja baada ya video hiyo ya Diamond Platnumz ambayo alitoa miezi kadhaa iliyopita, na mpaka this time napokuletea habari hapa ni kwamba video hii hapo ina views zaidi ya milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube wa Diamond Platnumz. Sasa bana, TCRA wamekuja na sababu ambazo zimefanya ama zimewapelekea wao kuweza kuvitangazia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kuweza kuambia wamiliki wa online TV, yani TV television za mtandaoni kuweza kusitisha kuonyesha wimbo huu hapo. Na moja kati ya sababu ambazo zimepelekea wimbo huu hapo kusitishwa kuonyeshwa ni kipande ambacho kinamuonyesha Diamond Platnumz akimpigia Zuchu simu, na Zuchu akiwa kanisani anaonekana kama anaimba kwaya, lakini baada ya kuona simu yake naita anaamua kutoka kwenye kuimba kwaya, then anaenda kupokea simu. So hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na TCRA, inasema kwamba kipande hicho cha video kimeleta ukakasi miongoni mwa waumini wa madhehebu ya dini na kuleta hisia kwamba ni dharau juu ya dini au madhehebu fulani. Hivyo kwa barua hii ya TCRA inaiagiza vyombo vya habari vya utangazaji na mitandao ya kijamii hapa nchini kutorusha video ya wimbo huo hadi hapo msanii huyo tajwa, yani Diamond Platnumz, atakaporekebisha sehemu hiyo ya video. So unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo kipande hicho kimeweza kuleta mvutano na vitu kama hizo hapo. So tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz lakini pia ni msanii wa Bongo Flava, na tunafahamu kwamba msanii anapofanya video ina maana anafanya sanaa. So kwa watu wengine wametafasiri kwamba ile ni sanaa ambayo imetumika. Kwa wewe ambaye umeweza kuitazama video hii hapa, tuandikie kwenye comment hapo chini na nitaenjoy pia kusoma comment yako kwamba nini ambacho kimetokea. Je, TCRA kutokana na sababu ambazo wao wamekuja nazo ni sawa kutokana na utamaduni wa kwetu hapa Africa and stuff like that? Lakini pia kwa watu ambao wanaona ni sanaa ambayo imetumika kwenye video hii hapo, kwa sababu tunafahamu director ambaye Diamond amefanya naye ameweza kufanya video nyingi kutoka kwenye EP yake, lakini pia hii video ambayo ameachia juzi Diamond Platnumz, sorry I mean jana, tumeweza kuona ameweza kufanya na huyo huyo director. So wewe unaona nini? Je, ni sanaa iliyotumika ama kama ambavyo TCRA wamedai kwamba inaweza kuwa dharau kwa baadhi ya madhehebu fulani fulani? Niandikie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV.